Kutumaini sina ila damu yake. Sina wema wa kutosha kabisa Mwokozi, cha kutumaini sina ila damu yake Yeshua. Sina wema wa kutosha kabisa kuziosha kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba. Ila yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipika, nguvu zake ni zote. Ila yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipika, nguvu zake ni zote. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake nasimama, ndiye mwamba. Damu yake na sadaka nategemea daima. Yake Mesia atanipa. Damu yake na sadaka nategemea daima. Yote chini ya kisha Mesia atanitosha. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwa haki yake sina kwa haki yake sina hofu mbele zake. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba. Damu yake na sadaka nategemea daima. Yote chini ya kisha Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mesia atanitosha yote. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yeshua nasimama, ndiye mwamba ni salama.
Baba wetu na Mungu wetu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunalishukuru jina lako, tunaliinua jina lako, tunasema ya kwamba wewe ndiye mwamba ni salama. Kwa maana Baba wetu Yahweh, wakati ulipomshindania Shimuya, wakati alipokuwa anapigana na Wafilisti, Baba wetu alisema ya kwamba wewe ni Ebenezeri, ya kwamba wewe ndiye umeweza kumshindania. Wewe uliye mwamba imara, wewe mwamba ambao uligongwa na Mose, Baba ikaweza kutoka maji. Yule mwamba ambaye Baba alipiga sanamu ya Nebukadnezari ikaweza kuwa ni mchanga na ikapeperushwa na upepo. Wewe ambaye ni jiwe kuu la pembeni ambao Baba wetu Yahweh waashi waliweza kuikataa, ukaweza kulifanya jiwe kuu la pembeni. Wewe ndiye tunayekimbilia sabato ya siku ya leo. Wewe ndiye tunayekuitia Baba wetu. Wewe ndiye tunayekuinamia sabato ya siku ya leo. Wewe ndiye Baba tunalitukuza jina lako na kuliinua. Wewe ambaye hauna mwanzo na hauna mwisho. Wewe ambaye uliumba lakini haukuumba. Wewe unayebariki na kutakaza. Wewe unayelaani Baba wetu. Unayefunga mlango na hakuna awezaye kuufungua. Unayefungua mlango na hakuna awezaye kuufunga. Baba wetu Yahweh, tunakutukuza na tunakuinua. Tunasema ya kwamba wewe ndiye Baba wetu na hatuna mwingine. Wewe tunayekusifu na kukuinua Yahweh wetu. Sifa zetu zote Baba, dhabihu yetu ya midomo yetu tunaielekeza kwako. Ndiposa Baba wetu uweze kutubariki na kutuinua sabato ya leo. Tunalishukuru jina lako Yahweh. Ni asante kwa kutukutanisha mahali hapa ili Baba tuweze kulipokea neno lako. Neno lako limeweza kutuambia vizuri ya kwamba tuweze kukuomba na utaweza kutupatia. Uweze kubisha na utaweza kutufungulia. Tuweze kutafuta tunaweza kupata. Baba wetu, maombi yetu utaweza kuyasikia. Kama vile Baba wetu uliweza kusikia kilio cha baba mtoto wa Hajiri alipokuwa baba akilia akiwa nyikani amekosa kinywaji, amekosa chakula, ukaweza kumtumia malaki wako akaweza kumuuliza ni nini baba. Akaweza kumwambia baba, mtoto wako nimesikia kilio chake, enda baba uweze kumkumbatia na mikono yako. Na baba wetu Yahweh kuweza kupatikana kizima, baba mtoto akaweza kunusuriwa katika kifo. Baba wetu, wewe ndiye tunayekulilia Yahweh siku ya leo. Baba wetu, hata nasi siku ya leo tunapotembea katika nyika, tunapotembea katika jangwa la dunia hii, Baba wetu Yahweh, kaa katika hali ya kutuzindulia visima Baba, kwa maana watu wengi Baba wamekuwa katika hali ya kujitafutia visima, na wakati jua linapowaka Baba, zile visima Baba zinaweza kukauka. Baba wetu tunasema ni asante, kwa maana yule mwanamke Msamaria alipokuwa Baba akienenda katika kisima cha Yakobo, hakuna wakati Baba kiu yake ilikuwa inaisha, lakini wakati alipoweza kugundua ya kwamba Yeshua ndiye kisima kilicho imara, kisima cha uzima wa milele, maji ambayo Baba inapatia mtu kiu na kuisha. Baba, wewe ndiye tunayekimbilia, weza kutuondolea kiu yetu Yahweh wetu, weza kutuondolea njaa ya siku ya leo Baba wetu, hata siku zijazo Yahweh, kwa maana tunajua ya kwamba neno lako ni mkate wa uzima ambao wale wote ambao wanaukula hawezi kupata njaa tena, na wale wote Baba wanaokutumainia Yahweh, wale wote ambao wanaweza kuweka imani kwako Yahweh, Baba wetu, hakuna wakati wanapata kiu. Neno lako linasema wakati Yesu anapoenda katika ibada, anasema njooni kwangu wote ambao mko na njaa na kiu, nami nitaweza kuwashibisha. Baba, tumekuja kwako Baba, tuko mbele zako sabato ya leo Yahweh, tukiwa na njaa na kiu ya neema neno lako. Tunajua na tuna imani ya kwamba utaweza kutushibisha, kwa maana Baba wetu umeandaa watumishi wako, umewaandaa na neno lako Yahweh. Baba wetu, fungua mawazo yetu ya ndani, ili Baba neno linaponenwa liweze kufanya kazi njema katika maisha yetu, yaweze Baba kutuinua Baba wetu, yaweze kutufanya katika hali ya uteua Baba, kwa maana wewe ni mtakatifu. Tunasema ni asante, tunambarikisha ambaye ataweza kusimama na neno lako. Tunaomba Baba uweze kumuongoza na Roho wako mteule aweze kunena mapenzi yako Yahweh. Nasi ambao tutakuwa tumekaa chini na kukula Baba, tunaomba Baba Mawazo yetu yasiweze kutekwa na mambo ya nje, mambo ambayo tuliyaasha nje Baba, mambo ambayo tumekuwa nayo katika siku sita Baba wetu, yawe mambo hayo tuyaweke kando, ili neno lako liweze kutamalaki katika maisha yetu, neno lako liweze kutamalaki katika mafikira zetu, katika jina la Masihi wetu Yeshua.
Ndio Baba. Ndio.
Wale wote wamekutana mahali mbalimbali kwa kusudi Baba ya kuweza kuinua jina lako, kwa kusudi ya kuweza kutia amri yako ya nne, tunawabarikisha mbele zako.
Ndio Baba. Ndio Baba.
Kona zote za nne za dunia, wabariki na uwainue Baba wetu.
Yes. Ndio. Yes.
Kusanyiko la Messianic Remnant mahali popote walipo, wabariki na uweze kuwainua Baba wetu katika jina la Masihi wetu Yeshua.
Yes. Ndio Baba.
Sabato ya siku ya leo tumeikabidhi mikononi mwako, uweze kuwa pamoja nasi Yawe.
Yes. Ndio Masihi.
Tufundishe na utuonye na utuelekeze, tuadibishe Baba wetu, ili tuweze kukamilika katika tendo lote jema katika maisha ya uteuwa Baba, katika jina la Masihi.
Ndio Baba. Yes. Yes. Yes, Baba. Oh, yes. Ndio.
Tumejiachilia mikononi mwako Yawe, tukijua vizuri ya kwamba utazidi kuwa pamoja nasi, na ni katika jina kuu na teule mwana Yeshua Mesaya ndiposa tumeomba na tumeamini.
Yes. Yes. Oh,
Amen.
Amen.
Andũ arĩa athingu na horeri.
Ngoro njega ciyũire nao magĩtũrarigabanio takĩmaigue ũrĩa marathimĩtwo ũhoro wa ma na riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndute mawĩra na gũthima karĩkenera gũthikũrana
Thank
Kĩrathimo kĩa kĩrĩa Roho marathimĩire Ngai rĩrĩa makagaya arĩre witũ